Hello.
Irene,
Ah?
mambo yako ya kurudi iko namna gani?
Yeye alikuja kuniambia sijui bosi alisema mimi niliiba, akaniwekea bloki. Nikaenda kwa mara ya kwanza leba, nikaenda kufunguliwa. Halafu huko kwa mara ya pili ndo akaja kuniambia aliblock tena, maana alienda kushtaki yeye.
Yeah, so guys, hii story sitaiacha iishe hivi hivi. Hii story nafikiri ni ya kitambo a bit kidogo, lakini iko na proof ya kwamba kuna watu ambao wanatetea wanyonge. Huyu bana ni Francis Atwoli. Francis Atwoli ambao amesingiziwa kifo sahihi, na kiukweli ni hujuma na nasikia uchungu nikiona mtu kama huyu ambaye alikuwa anatetea wanyonge, alafu sahi imefika wakati tumekuwa kambe kama hatuna ile shukran. Kiukweli huyu ni msichana ambaye alikuwa ameonewa, ni msichana ambaye alikuwa anapata dhulma ndani ya nyumba, na hakuwa peke yake, walikuwa kadhaa ambao walikuwa wanapata dhulma ndani ya nyumba, na ile kulalamika kwao, familia yao ikamfikia ama ikafikia serikali ambayo inatetea wafanyaji kazi Kenya, yani inatetea wafanyaji kazi Africa, all of it, na
Anasema yeye Juma akaenda huko kwa leba akaambiwa awape siku 7, halafu ndo akienda wataenda kukaa waongee. Akanambia hivyo.
Na tikiti alikuwa amekata zile pesa nilituma.
Mimi nilimuuliza, lakini hakuniambia ya kwamba nilimuuliza hiyo fea ulikata, hakuniambia lolote.
Na ile msichana mwingine mwenzako?
Yuko hapo, lakini yuko huko chini, mimi niko huku juu.
Na hiyo ni serikali. Na PS alikupigia simu?
Jana akaenda, halafu akaja kunieleza hivyo, anasema wamesema niendelee. Kwa hivyo sijui kama hivyo atakuja kuniambia nini.
Nasikia hiyo maneno, hiyo ni dada yenu.
Ikamfikia huyu jamaa ambaye anaitwa Francis Atwoli. Kama tunavyojua cheo cha Francis Atwoli ambacho ako nacho ndani ya Afrika, sio Kenya peke yake wala sio East Africa peke yake. Sasa Francis Atwoli akachukua jukumu la kuongea na mabosi wa hawa jamaa. Mabosi wa huyu msichana wakamwambia kwamba kama anataka wale wasichana warudi nyumbani, basi atume tikiti. Ikabidi Francis Atwoli akaona ya kwamba si vizuri akijifuata yeye kifua, ikabidi atumie zile serikali ama atumie wale ambao wana present serikali ya Kenya ambao wako Saudi Arabia. Of course akawaambia, akawatumia mpaka ticket ili waweze kukatiwa ticket wale wafanye nini, warudi zao. Lakini cha kushangaza, mpaka tiketi ilikatwa, pesa ikatumwa, lakini boss akakatalia wasichana warudi zao nyumbani. Kisa ni gani? Wasichana wanaambiwa wameiba. Sasa imefika time sasa yule mwajiri hataki kuachilia kwa sababu ametoa tena kama sababu nyingine ya kwamba hataki kuachilia kwa sababu gani? Wameiba pale ndani ya nyumba. Na akiulizwa wameiba nini na nini, hataki kusema, anasema tu wameiba mpaka sheria ichukue mkondo wake. Kiukweli ni uchungu na kiukweli sioni kama ni kitu vizuri. Sasa utaona kama yule agent mwenyewe ambaye aliwasafirisha hawa, hata he's not there to be found, hahusiki na chochote. Ambaye husika sasa ni mtu mwingine ambaye hata hawa wasichana wakisafiri alikuwa hajui na wala hata hakuwa huko. Mazee, ndio mi kila siku hapa nakuja nikilalamikia maagent wetu wa Kenya. They don't care. Masaa ikishafika, akishakupandisha ndege, wewe ukishapanda ndege ukienda zako, they won't care anything ambayo itakupata kule. Hata ukapatikana na kifo, mauti, nini kule, hawataki kujua uuliwe, utafanywa nini, hawako. Itabidi wewe mwenyewe utafute msaada, wewe na familia yako ambayo iko Kenya. Hata saa nyingine inabidi una spend more than what you have earned there for all those days ambazo umekaa kule. Kama umejisevia kama ni 200,000, 300,000, unaitumia yote na bado still familia yako inaweka mchango ili apate pesa zingine ili uweze kusaidika, na wewe ndo uko kazini. You can imagine that situation ambayo imefikia sasa hivi. Hii video nimeiona mwenyewe nikasikia kweli yenyewe tulikuwa tunalalamika tunasema kweli hakuna mtu ambaye anatetea. Na huyu Atwoli amefanya kazi yake kwa sababu Atwoli anatetea wafanyaji kazi. Ni mtetezi wa wafanyaji kazi ambaye yupresent wafanyaji kazi Kenya. Na sio Kenya peke yake, it's all Africa. Yotetea wafanyaji kazi. Ni mtu ambaye ako na ofisi mpaka Amerika huko. Ako na ofisi ambayo inasimamia watetezi wa Afrika. Iko wale ambao wanafanya kazi. Sasa yeye amechukua jukumu akampigia huyu msichana live kwa television ili ajue what's going on. Hii video nafikiri nyote mkiangalia mtajua wazi ya kwamba kabisa wapo watu ambao wanatetea wafanyaji kazi.
Kwa sababu sisi tunafikiria kwamba kama hakuna watu ambao wanatesea wafanyaji kazi, lakini they are there. Lakini tatizo ni kuwafika, utawafikiaje, eh? Kwa sababu kwa tunalalamika tunasema Waarabu ni wabaya. Of course yes, hakuna Waarabu wote sio wazuri wote, na sisi hatuwezi tukasema pia sio wabaya wote, kwa sababu wapo ambao ni wazuri, ambao watu ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba wanatamani wasitoke, ambao wanatamani waende nyumbani wakapumzike na warudi, na wapo Waarabu wengine ambao wanatesa dada zetu wenye wanafikiria ni lini siku contract itaisha tuende zao nyumbani. Wapo, hatuwezi tukasema hawapo, na hatuwezi tukawatetea kiasi ya kwamba tuseme ati hakuna ambao wanateswa. Wapo wanaoteswa na wapo ambao wanaenjoy maisha yao kule. Lakini kiukweli, let's think twice, let's think twice, kwa sababu kama watu kadhaa wanaumia haimaanishi watu wengine wasiende kazini, kwa sababu huwezi jua kule ninapatana na nini, na tukiendelea kumzuia yule ambaye ako na azma ya kwenda kufanya kazi kule, sioni kama itakuwa vizuri. Huwezi kumzuia mtu ambaye labda huwezi jua labda ana kismart kizuri. So all those people who want to travel to Saudi Arabia, hatuwezi tukawafungia wala hatuwezi tukasema msisafiri, wala I cannot advise you to tell you that ukienda kule utateseka. Wewe tafuta passport yako, kama safari itatokea jiunge, piga hiyo safari, omba Mwenyezi Mungu wako upate mahali ambapo ni bora, upate mahali ambapo nitakuwa fiti kwako, uende ukafanye kazi, kwa sababu sio wote ambao kule wanateseka. Narejelea tena, sio wote ambao wamesafiri Saudi Arabia wanateseka. Wako ambao wanaenjoy, wako wanaolipwa vizuri, wako ambao wanakula vizuri, wako ambao wana kila kitu kiko sawa, na kuna wale ambao wanatamani mpaka leo ndege ipande iwaambie warudi zao nyumbani, mpaka leo wanatamani. What I can advise you before usafiri ni anza kuangalia which kind of agent, which kind of person, which kind of agency ambayo inatumia kukusafirisha wewe, ni ofisi gani hiyo. Jua wale watu ambao wako kule ambao wamesafirishwa na certain agent, ama wale watu ambao wanasafirishwa ama wanasimamiwa na ile ofisi ambayo iko kule. Get to know some of them, two three people, communicate with them, waongeleshe, waulize hii ofisi ikoje, inasimamia vipi wafanyaji kazi. Je, mimi nikikwama hivi na hivi nitasaidika vipi? Endapo nikiangukia kwa mwajiri ambaye ni mbovu, nitapata vipi msaada wangu mimi wa kurudi zangu nyumbani ama kuchange nyumba ama kurudi ofisini? Get to know those certain questions ambao ni muhimu sana ambazo watu wanazidharau, uzijue, uelewe kabisa, ndio limradi ukishafika kule wajuazi kabisa kitu gani na gani utafanya ili wewe uweze kuepukika na zile shida ambazo watu wengine wamepitia. Alafu let me talk about these people ambao wanajifanya wanatafutiwa kazi na marafiki zao bila kupitia zile serikali issues ama vile documents ambazo serikali zinafaa wewe upitie. My friend, hizo document ambazo nakimbia kwa serikali, hizo ndo document ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ukapatikana uko wapi, umeajiriwa na nani, document za yule mtu amekuajiri. Lakini ukienda kichwa kichwa, just get to know that chochote kitakachokufanyikia kule, serikali haiko mikononi mwa, yaani serikali haiwezi kukusaidia tena, kwa sababu they don't have any document of you, hawana evidence ya kwamba umesafiri kule umeenda kazi. So it's better safari ikiwa polepole, lakini uhakikishe umepitia step zote zile ambazo zahusika wewe upitie before usafiri kwenda Saudi Arabia ama kwenda nchi yote ile kufanya kazi. Na siwezi nikasema peke yake ati Saudia ndo wanatesa watu. Hata Qatar ambao tunaongelea, watu wengi sana wanatamani kwenda Qatar kufanya kazi ndani ya nyumba, lakini ukiulizia, sio watu wote ambao wanateseka Qatar kufanya kazi ndani ya nyumba, na sio watu wote ambao wanasikia raha Qatar kufanya kazi ndani ya nyumba. The other people ambao wanateseka pia kufanya kazi ndani ya nyumba wakiwa Qatar. The good thing ni hapa unaweza ukakimbia na ukapata msaada haraka Qatar, not like Saudi Arabia ambayo ni nchi kubwa sana zaidi kama mara tatu ya Kenya, ambao watu ukikimbia sometime unakosa mahali kwa kwenda, not unless una connection ya mtu ambaye atakuokoa. So guys, this is KEG Chipande. Guys, please make sure that you subscribe, like and share the video.